Mpaka sasa hivi
Mpaka sasa hivi tushakusanya gari 35, bado gari 15 zifike gari 50, ambao msafara utakuwa ni mkubwa kuliko hata msafara walionda.
35. Sasa hapa mbona wananchi hilo jambo dogo? Ina maana bado katika kila gari wanaingia mashabiki wangapi? 25.
25 ya
25, na maana bado gari 10 na gari 15.
5. Yeah.
Gari 15 ni sawa sawa na mashabiki. Bwana, mashabiki waje. Waje kwenye DM zetu nauli shilingi 30,000, si ndio?
Yes. 30 30 30.
Kwa hiyo kila mwanayanga ambaye anataka kusafiri ajue anataka kwenda na gari gani, ni kiasi cha yeye kututafuta sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii, tumuunganishe na hayo magari ambayo yanatoka. Gari 50 zinafika.
Zinafika 50.
Kaka, una habari gani?
Mimi umenitisha.
Nini?
Umenitisha. Bwana kameramani, unaipata vizuri hiyo kwanza eh?
Sasa wewe kitu gani ajabu kwenye hii dunia?
Hii
Hii ni Yanga Afrika. Sisi mashabiki wa Yanga tumesema hatuchezi.
Tuchezi ng'o.
Sasa wewe kama unanuna nuna, kama una jirasi baki nazo wewe na roho yako.
Kuna kupokwa alama 15 na kushushwa daraja.
Tumebakiza mechi mbili. Sio shida zetu hizo, sio shida zetu kabisa mashabiki wa Yanga, sio shida zetu.
Mko tayari?
Muambie mwenye uwezo wa kuzikata hizo pointi atatuambia na kosa lake, atatuambia na kosa pia.
15. Tatu anapewa mnyama kwanza. Hamjapeleka timu, tarehe 15 inakuja.
Kwa tarehe ngapi? Kwa nini tarehe 15? Kwa nini usianzie tarehe 8 mwezi wa 3?
Mechi iliahirishwa.
Nani ameahirisha mechi?
Bodi ya ligi.
Sababu
Kulikuwa na sababu zilitajwa pale.
hatutajie, wewe si ushahidi?
Sababu ya kwanza, kulikuwa na viashiria vya uvunjifu wa usalama.
Nani anaweza akathibitisha hilo? Kamanda Mlilo si yupo? Kanda maalum amethibitisha kwamba Dar es Salaam imekosa, Dar es Salaam imekosa amani.
Lakini sababu ya pili
Una uhakika Kamanda Mlilo yupo? Kuna viashiria vya uvunjifu wa amani ambavyo nani amethibitisha?
wa amani.
TFF, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Kamanda Mlilo anatuthibitishia kwamba Dar es Salaam amani hakuna.
Sababu ya pili, kulikuwa na ishara za rushwa, vinyemelea nyemelea hivi.
Nani amethibitika kwamba amekula rushwa?
Sasa hapo bodi ya ligi sasa.
Nani amethibitishwa kwamba kulikopo na rushwa?
Bodi ya ligi sasa ndio walio.
Haya, hukumu yake ni nini? Tupe hukumu, kwa sababu hukumu zipo.
Mwenyekiti anasema uchunguzi bado unaendelea, mtapewa taarifa.
Shehe, sisi sio hatuchezi kwa bahati mbaya. Hatuchezi kwa sababu tunahitaji watu wanyooke kwenye mpira.
Mnahitaji?
Elewa, yani tunataka watu wawe wananyooka kwenye mpira.
Watu wanasema mlianza kunyoka nyinyi.
Mechi ya Yanga imeisha hapa, si ndio? Umesikia kuna watu wanamzungumzia star refa mechi. Yaani leo mechi anazungumzwa refa kwamba amefanya maamuzi ya hovyo.
Na mapenati kibao ambayo
Umesikia kuhusiana na Malaismen hapa kwamba kuna goli limeruhusiwa la offside. Mechi yetu inaisha, watu wanadiscuss nani atakuwa man of the match, kwa sababu Maxi Mpia Nzengeli kacheza kwenye kiwango kikubwa, Stephane Aziz Ki kacheza kwenye kiwango kikubwa, Duke Abuya kacheza kwenye kiwango kikubwa, Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto kacheza kwenye kiwango kikubwa.
Umpe nondo captain.
Yanga tukicheza, discussion ni wa wachezaji. Wenzetu wakicheza discussion yao ni marefali. Jana hapa kapigwa, wamepigana hapa watu wamepigwa huko juu hapa. Msijifanye kama hamjui waandishi wa habari na mmegoma kuripoti hilo jambo kwa ukubwa, mpaka waandishi wa habari baadhi wamekandwa hapa. Na hapo wamekandwa kwa sababu ya mechi ya Simba Princess, si Simba Queens. Lakini watu marefa wamepigwa hapa, wamekimbia hapa, wamepigwa machupa hapa. Wako waandishi wamepigwa makofi, wamepigwa ngumi. Mmekataa kuripoti, uongo kweli? Na hiyo ni Simba Queens, hiyo Simba Queens sijui. Yakiwatokea hayo kwa wale Simba wanaume, lipo litakalotokea. Sasa mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tumeridhika kwa kila kitu ambacho wao wanataka kwenda kuchukua hatua. Sisi tuna enjoy. Yanga ikicheza nchi inafurahi. Yaani Yanga ikicheza na wachambuzi wanapata cha kuchambua. Kesho ukisikiliza michezo watu watadiscuss mpira.
Kiwango cha huyu kimeshuka, huyu kimepanda.
Kesho kesho nenda kasikilize michezo, vipindi vyote vya michezo. Na kila mtu atachambua aina yake kwa sababu vipo vya kuchambua. Watu wamecheza mpira. Timu zingine zikicheza hapa redioni kuna watu wanapiga majungu na fitina tu. Mwingine anajitetea apate ndege ya kwenda Moroko, mwingine atajitetea apate hata hela ya kula kutumiwa nyumbani na mabosi wa ile timu. Mimi sina kwambia, kwani hatuwajui? Kuna hivi yule mchambuzi friji bovu sio limekuwaje bovu likafanyaje?
Tunao
Wewe yule unamwona ni mchambuzi yule. Yule mchambuzi mshabiki wa timu anatafuta ugali tu.
Ni Mchaga tu aliyepata kamera kajianzishia
Kajianzishia vikampuni vyake vya kamkumbe kamkumbe, mpeni taarifa wamei Yanga.
na hamchezi.
Alafu sio kipolepole, hatuchezi ng'oo.
Mmegoma.
Bini Mjeje, nipe shairi, wananchi wanataka kusikiliza shairi, wa enjoy mziki kwenye flavor ya mpira.
Naam. Yanga tucheki na mtu, wananchi tushamua.
Mbeleni litakufa jitu, hakuna gamchekea.
Na
Wamekula goli tatu na Mungu ametulia, ila tunawaambia hiyo mechi hatuchezi.
oh, hatuchezi
Kamba tuilegezi, msimamo ni ule ule. Hiyo mechi hatuchezi, yani kivyo vyote vile. Yanga sisi sio machizi, wananchi daima mbele. Na mkitaka tucheze, labda tuwacheze. Na wakitaka tucheze, labda tuwacheze.
Alafu nakupa siri.
Hilo shairi naomba tulirudie. Kibwagizo nikisema na wakitaka tucheze, labda tuwacheze.
Cheze.
Naanza mwanzo, au sio? Kamba hantu ilegezi, msimamo ni ule ule.
Oh.
Hiyo mechi hatuchezi, yani kivyo vyote vile. Wasituone machizi, wananchi daima mbele. Na wakitaka tucheze, labda tuwacheze.
Labda tuwacheze,
Na wakitaka tucheze, labda tuwacheze.
Unasema?
Wakitaka tucheze, labda tuwacheze.
Mpige hiyo verse ya mwisho.
Wakumbushe pale kwenye mara nne pale kwenye shairi lako pale tumewakanda mara nne.
Kwenye mara nne mfululizo. Si kwamba tunawaogopa, mkazani mnajisifia.
Na
Goli nne tushaweka, si tunachotaka sheria. Sasa fateni sheria, muone kipigo kitacho wakuta. Goli tano zitawaingia, alafu watakuja kujuta. Simalizie.
wananchi njoni na wanong'oneze, njoni na wanong'oneze, njoni na wanong'oneze. Msimu huu tunanong'onezana hapa. Hii siri, msimu huu Madunduka hawatopata kombe lolote.
Ndio.
Njoni, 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 njoni. Nisikilizeni tena. Kuna kombe la vijana, Madunduka watapita patupu shwa. Kuna kombe la wanawake inaitwa Women's Premier League, Madunduka nalo wataondoka patupu.
Njoo niwaambie, njoo niwaambie, njoo niwaambie.
Njoni, njoni.
Kuna kombe la CRDB Madunduka nao.
Madunduka wataondoka patupu. Kuna kombe la ligi kuu Tanzania bara la wanaume, Madunduka wataondoka patupu. Kuna kombe linaitwa Confederation, Madunduka wataondoka patupu. Usiku mwema wananchi, hiyo siri yenu. Patupu.
Njoo niwaambie, njoo niwaambie, njoo niwaambie.
Njoni, njoni.
Kuna kombe la CRDB Madunduka nao.
Madunduka wataondoka patupu. Kuna kombe la ligi kuu Tanzania bara la wanaume, Madunduka wataondoka patupu. Kuna kombe linaitwa Confederation, Madunduka wataondoka patupu.